Milele wa mapendo, Mungu wa milele. Aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Asante Mtakatifu ishie mahali pale kuinuka. Ninakuja mbele zako muda kama na nikisema asante tena tena asante, kwa maana unastahili kupewa sifa na kutukuzwa katika njia jemedari wako. Tazama wana wako mchana wa leo Bwana, wote wamejongea mahali hapa wakilitukuza jina lako, kwa maana Mungu ni wewe tu ndiye unayestahili kupewa sifa na shukrani. Hakuna yule aliyepaza sauti yake Bwana ambaye hakuweza kupata neema ya kufika nafasi kama na hii, ambaye kupata neema Bwana ya kuweza kutoa sauti yake. Ndio maana kila mtu Bwana amefika hapa akisema asante kwa yale mema ambayo umekwenda kumtendea. Tazama ili jambo lililotendeka hapa, Yesu Kristo, ni ukumbusho wa utakatifu wako na fadhili zako kwetu sisi wanadamu. Unastahili kupewa sifa Yesu, unastahili kutukuzwa, kwa maana Bwana hakuna aliye kama wewe. Kwa maana Bwana wewe ndiye utakayekuwa kimbilio letu kila siku. Kwa maana Bwana bila wewe hatuwezi lolote, sisi ni wanadamu tu Yesu. Tazama, tukikwenda kutembelea mapenzi ya wanadamu, hakuna pale popote tutakapofika, bali tutadumbukia shimoni. Bali tunakuhitaji wewe kuanzia sasa na hata milele. Mungu yule uliyemwacha kama vile Roho yako Mtakatifu msaidizi katika maisha, aendelee kutembea pamoja nasi Bwana, nasi tutaendelea Yesu Kristo kupaza sauti zetu tukikushukuru na kulitukuza jina lako, kwa maana unastahili. Asante Yesu, asante jemedari. Tutaendelea kukuomba Yesu Kristo, kwa maana ni wewe tu ndiye unastahili kupewa sifa za midomo yetu. Kuombani kwetu Baba na kutimizani kwako ni kulipitia jina lako Yesu Kristo Nazareti. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, muda wetu unakimbia kweli. Sijui mhubiri wetu atachukua dakika ngapi, maana hapa ninaona kuna baki dakika 35 tu na tunakuwa tumemaliza. Niseme tu karibu kwa mhubiri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba hii mic muitengeneze vizuri, maana sauti yangu haijakaa sawa leo na macheche mengi. Kwa hiyo naomba muitengeneze vizuri ili niweze kusikika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Isiwe sana bass kwa sababu sauti yangu inatoa bass. Isiwe kwenye bass sana. Basi tufungue Biblia zetu kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Najua tuna somo letu ambalo tunalifundisha, kwa nataka tuendelee kwenye somo. Kile kitabu cha Mwanzo. Kabla sijasoma nataka niseme jambo moja. Unajua mimi huwa ninawashauri watu sana. Ngoja nianze na hawa watu wa sifa. Mnapokuwa mnatuongoza kwenye sifa na maabudu, mjue kwamba ninyi ndo mmebeba mkutano mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mnachokifanya nyinyi ndo tunakifuata sisi. Tunakuwa tunapata shida wakati mnapokuwa mnaimba, mnaongoza sifa na maabudu, alafu mnafika mahali mnakatiza wimbo. Watu kule wanakuwa kama wamepotea. Hawajui waanze kuomba, hawajui mtaendelea kuimba. Kwa hiyo mtu unayeongoza sifa, hasa wakati ule wa wimbo wa maabudu, hakikisha kama unafika mwisho, hakikisha wewe unatangulia kuomba ili watu wakufuate. Kwa sababu ukianza wewe kuomba utakuwa umewavuta watu. Na hawa wengine kama hamjui kwa chance, watu ambao hawawezi kumtolea Mungu sifa kwa maombi wasio wanasimama hapa. Hakikisha kila anayesimama hapa anajua kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasije hapa watu ambao hawajui kuomba.
Mtakuwa mnasimama wawili ndio mnajua kuomba kwenye kwaya, wasimame hao wawili, ili kwamba mkianza tu kuomba na sisi kule tupokee ule mvuto kutoka kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimeona niliseme kwa sababu nimeliona siku nyingi sana. Ninyi ndio mnatuongoza kwenye sifa na maabudu, alafu ikifika wakati wa kuanza kuomba mnakaa kimya. Mnatuachia sisi tuombe huko. Haijapendeza hiyo. Unaachia nani akuombee? Kwa hiyo tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Mwanzo. Muda tusiwe na wasiwasi sana na muda. Wale wenzetu leo hawatakuwepo. Kwa hiyo muda tutacheza nao kama tunavyotaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22 kuanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu ndo kuna andiko letu la siku. Biblia inasema, ninasoma katika jina la Yesu, sura ya 22 kitabu cha sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia." Tatu na mwisho, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Amen.
Amen.
Nikasema somo letu linaitwa kipimo cha maandalizi ya sadaka. Nikaanza siku ile kueleza kwamba kama tulivyosoma hili andiko, unaona Ibrahimu, Mungu anakuja kwa Ibrahimu ili aweze kumjaribu, na anamjaribu kwa njia ya kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anakuja kugusa kwenye sadaka ambayo palikuwa pamekaa moyo wa Ibrahimu. Anamwambia, nataka umchukue mwanao, huyo mwanaye umpendaye sana Isaka, unitolee sadaka ya kuteketezwa. Na nikasema siku ile kwamba sadaka ya kuteketezwa ilikuwa ni kwamba walikuwa wanachinja wanyama, unawashwa moto, yule mnyama anawekwa juu ya ule moto, moto unawashwa, yule mnyama anateketea pale. Kwa hiyo ile harufu itakayotoka ndiyo ilikuwa inapaa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndiyo ilikuwa inaitwa sadaka ya kuteketezwa. Sasa hebu fikiria, mtu anakuambia kwamba uende utoe mtoto wako kwa aina hiyo, kwamba utamchinja alafu utawasha moto, umweke juu ya moto ili ateketee kabisa, usione hata mfupa, usione hata kitu kingine. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini Ibrahimu hakusita, akafanya kama Mungu alivyomuomba. Pamoja na kwamba Mungu alikuwa amegusa moyo wa Ibrahimu, alikuwa amegusa mahali ambako akili yake na maisha yake yote yalikuwa yanategemea, lakini Ibrahimu hakusita, hakusema hapa hapana, ngoja basi nitafute kitu kingine Bwana. Biblia inasema alianza kufanya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alianza kufanya maandalizi kwa ajili ya hiyo sadaka.
Akachukua vijana wawili, akaandaa na punda, akachanja na kuni, akaweka, akaandaa na sadaka kwa ajili ya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema wanadamu siku hizi, hasa sisi tunaoitwa walokole wa Kristo, badala ya kuandaa sadaka kwa ajili ya Bwana tunakuwa tunaandaa mambo yetu tu. Unakuta mtu anakuja kanisani hajaandaa kabisa sadaka, na Biblia inasema usije mikono mitupu nyumbani mwa Bwana. Lakini badala ya kuandaa sadaka kwanza, tuna mambo ambayo tunayaandaa kwanza. Na ndio maana unaona maisha ya Wakristo yanabaki ni yale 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 kila siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kwa sababu hatujue siri iliyomo katika kumtolea Mungu. Soma Biblia yako vizuri, utawaona majina makubwa ya watu ambao wamefanya mambo makubwa, ambao walifanyikiwa, ambao walibarikiwa sana. Ni watu ambao walikuwa na moyo wa kumtolea Mungu. Kwa hiyo hata tunapoombea sadaka, usiwadanganye watu ambao hawatoi eti watabarikiwa. Eti Mungu wabariki na wale ambao hawakutoa. Hapana, hapana. Labda uwaombee tu Mungu afanikishe njia zao. Mungu awape moyo wa kutoa. Yeah. Atikise mioyo yao, maana wana mioyo migumu ya kutoa sadaka. Kitabu cha Malaki kinasema kwamba nijaribuni kwa njia hii ili muone kama sitafungua madirisha ya mbingu. Umjaribu Mungu kwa njia ya utoaji, alafu uone kama Mungu hatafungua madirisha ya mbingu kwa ajili yako. Kwa hiyo wewe kama hujui kutoa, madirisha yanafungwa, ndiyo kinyume chake. Madirisha ya baraka yanafungwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na utabaki ni yule yule, maana madirisha tayari yamefungwa kwa ajili yako. Kwa hiyo nikaeleza kwamba Ibrahimu alianza kufanya maandalizi, akaandaa safari yake, akaondoka. Tayari ameshajua kwamba hapa tayari kila kitu kiko tayari kwa ajili ya sadaka. Na hivyo ndivyo tulivyopaswa sisi watu ambao tumeokoka. Unapoanza safari ya siku ya kwanza, unaanza kujiuliza mpaka ifikapo Jumapili nitamtolea nini Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Maana ile sadaka yako kama umeanza kuiandaa, kuna maombi ambayo utaanza kuyaombea. Utaanza kuomba kwa ajili ya sadaka yako, maana umeiandaa. Tutaona huko mbele kuna watu walisimama kwa maombi wakamkumbusha Mungu sadaka walizotoa. Mungu akafungua milango kwa sababu walikuwa wameweka kumbukumbu kwa ajili ya kumtolea Mungu.
Amen.
Sasa wewe utasimama na nini mbele za Mungu? Ni kumbukumbu gani unaweza ukamtolea Mungu? Ukamwambia Mungu, tazama, tazama nilifanya hiki, tazama nilifanya na hiki, tazama nilifanya na hiki. Ni nini? Utamwambia Mungu nilinunua suti. Labda ulimnunulia mchungaji. Ewa, suti nilizonunua bado wanazishona kule kambini. Walinitumia picha ni nzuri sana. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Amen. Ya, nikianza kuzivaa mtaona napendeza sana. Yeah. Kwa hiyo tunaanza kufanya maandalizi tukiwa nyumbani. Ndio alivyofanya Ibrahimu, akafanya maandalizi ya sadaka. Na tuone ni kipimo gani anachokipima Mungu kwetu Tunapoanza kufanya maandalizi ya sadaka. Nikasema wiki ile, jambo la kwanza Mungu anapima imani. Mungu anapima imani yako. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 6 mstari, ile sura ya 11 mstari wa 6 kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapima imani. Kwa hiyo Mungu alikuja kwa Ibrahimu ili kwamba ajaribu imani ya Ibrahimu. Je, ataweza kunitolea mwanaye? Kumbuka anaambiwa atoe mwanaye wa pekee. Ni kama mfano kwenye akaunti yako una dola 50,000, kuna dola 50,000 kwenye akaunti yako, ile account block savings. Sasa unasikia kuna kazi ya Mungu inafanyika. Mungu anakuja anagusa moyo wako, anakuambia zile 50,000 za dola naomba uzitoe kwenye kazi ya Mungu. Yaani una 51,000 au hauna 50,000 na dola moja juu, hiyo hiyo tu. Na huku unafanya mipango ya kununua nyumba, wanakuomba down payment. Sasa Mungu anakujia anakuambia usinunue nyumba kwanza, naomba hiyo uitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaweza?
Ndio.
Wangapi wanaweza kufanya hivyo? Vijana wangapi wanaweza kufanya hivyo? Vijana kule. Vijana wangapi wanaweza kufanya hivyo? Vijana oye! Vijana hoi! Vijana hoi hoi! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndicho Mungu alichokifanya kwa Ibrahimu. Kumbuka Ibrahimu amemzaa Isaka akiwa mzee, hana matumaini tena ya kuzaa mtoto mwingine. Lakini kwa muujiza wa Mungu amezaliwa Isaka. Tena yule yule mtoto mmoja ambaye amemzaa kwa shida, Mungu anamjia anamwambia, "Bwana, nataka huyu unitolee." Na Ibrahimu anakusanya anapeleka. Biblia inasema kwamba walienda wakafika mahali yule mtoto akastukia dili bwana, akasema, mzee, ngoja nikuulize bwana, sasa mimi naona hapa kibiriti kipo, moto upo, naona kuni zile pale, lakini kondoo kwa ajili ya sadaka yuko wapi? Father yuko wapi? Kwa imani, kwa sababu Ibrahimu alikuwa anamwamini Mungu, alimpa jibu moja, Bwana atajipatia. Haleluya. Amen. Kwa hiyo wakati mwingine lazima ufike mahali useme, hata kama nimetoa kile cha mwisho, ninajua Mungu atajipatia.
Amen.
Siku moja Bwana Yesu akiwa hekaluni amesimama hivi wakati wa kutoa sadaka, akamwona mama mmoja mjane amekuja na sadaka yake. Amwona yule mama mjane anakuja na sadaka yake, akatoa vipande viwili vya pesa, sarafu mbili. Watu wengine wakatoa, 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 lakini Yesu akautazama moyo wa yule mama, akasema kwamba nimemwona kuna mama ambaye ametoa kuliko watu wote walioko hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini Yesu alisema hicho? Aliangalia kwamba yule mama alitoa akiba yake yote. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa akiba yake, akaileta kwa Mungu, akamtolea Mungu.